Ulipotoka, aliyewapa watumishi wako kwa watakatifu wako. E Bwana wetu, uliyempatia mitume wako uwezo kwa kusamehe dhambi, tena ukawaambia huvyo, kwa hivyo mtamfufunguliwa kwa miaka aliyofunguliwa. Tena kwa mtumishi wako aliyefunguliwa, tena ukijua ya kwamba mtumishi wako Lusiana amelala kutoka kwa dhambi zake za roho, tena umsamehe ukijua kwa dunia saa hii, tena siku ziwezazo, kwa maombi ya mzazi Mungu Bikira mtakatifu, Bikira mama wa Mungu, tena watakatifu wote, watakatifu wote.
Ee Mungu wa mioyo yote na kila mwili, uliyekanyaga kifo na kushinda shetani na kuipatia dunia yako uhai kwa roho ya mtumishi wako Papa T aliyelala, pumzisha roho yake na uiweke mahali pa mwanga, utulivu na upole, pasipo na uchungu, masikitiko na kilio. Kila ubaya amefanya kwa mafikirio, kwa maneno au kwa matendo, hebu kama Mungu wetu mpenda wanadamu tena mwenye huruma, umsamehe ukijua hakuna mtu aliye hai mwenye haki isipokuwa wewe peke yako. Ukweli wako ni wa milele na tena amri yako ni ya kwa kuwa wewe ndiwe ufufuko, uhai, tena mapumziko ya mtumishi wako aliyelala. Ee Kristo Mungu wetu, na kwako tunatoa utukufu kwa Baba wetu asiye na mwanzo na Roho Mtakatifu, Mungu milele mema na mpaji wa uhai, sasa na siku zote hata milele na milele.
Let us pray to the Lord.
Lord have mercy.
Most merciful Master, Lord Jesus Christ, our God, following your holy resurrection from the dead on the third day, you granted to your disciples and holy apostles the keys to the kingdom of heaven, and by your grace the power to bind and loose men's sins, so that whatever through them was bound on earth would be bound in heaven, and whatever through them was loosed on earth would be loosed in heaven. In your inexpressible love, you empowered us, your lowly and unworthy servants, to inherit from them this transcendent gift of grace, so that we too might bind and loose what happens among the people. Will you now, benevolent King, through me, your humble and undeserving minister, forgive your servant Luciana whatever offenses she may have committed in this life, through human frailty, remit all her failings, whether in word or act or intention. Release her from any impending ban in any way, self-imposed, or by any other cause, whether by a bishop or any other person, or having fallen through the envy and craft of the evil one. As you alone are good and all merciful, consent to let her soul be placed among the saints, who through time have pleased you, while her body is given up to your nature, your own creation, for you are blessed and glorified to the ages of ages. Amen.
Bwana.
Bwana hurumia.
Glory to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit, now and always.
Tukufu kwako Kristo Mungu wetu, tena matumaini yetu, tukufu kwako.
Tukufu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote, milele na milele. Amina. Bwana hurumia, Bwana hurumia, Bwana hurumia. Ee Askofu bariki.
May he who is sovereign of the living and the dead, who as immortal King rose from the dead, Christ our true God, through the prayers of his all-pure and holy Mother, of the holy, glorious and praiseworthy apostles, of our holy and God-bearing fathers, of the holy and glorious forefathers Abraham, Isaac, and Jacob, of his beloved friend Lazarus the holy and just, who lay 4 days in the tomb, and of all the saints, assign the soul of his servant Luciana, departed from our midst, where the righteous dwell, granting it rest in the bosom of Abraham, and numbering her among the just. And may he have mercy on us, for he is good and loves mankind. Ionia σου η μνήμη αξιομακάριστη και αείμνηστη αδελφή ημών. May your memory be eternal, our worthy sister to be deemed happy and ever remembered.
Lisulizalimika, limika, lisulizalimika, ni mimi, makumbusho ya milele na milele, makumbusho ya milele na milele, makumbusho ya milele na milele.
Through the prayers of our holy fathers, Lord Jesus Christ, our God, have mercy on us and save us.
Kwa maombi ya Baba na askofu wetu Bwana Yesu Kristo, tuhurumie na utuokoe.
Father Demetrius
Kasisi Demetrius
and Presbytera and your family,
na Papa na familia,
we came today to express our sincere condolences
tumekuja leo kuleta maombolezo yetu na rambirambi
and sympathies for the passing of your special mother,
na huruma kwa kumpoteza mama yenu mpendwa
Presbytera Luciana.
Papathia Luciana.
We know how much you loved her.
Tunajua jinsi ambavyo mlimpenda.
She was a mother,
Alikuwa mama,
just like all of us in this world have a mother
jinsi tu sisi wote hapa duniani tuko na mama
who brings us into this world and gives us flesh and blood.
ambao wanatuleta humu duniani, wanatupa mwili na damu,
Just like the Mother of God gave birth to our Lord Christ,
jinsi tu mama ya Mungu alivyomzaa Yesu,
in the same way we receive cells and flesh and blood from our mother.
ni hivyo tu ambavyo tunapata mwili na damu kutoka kwa mama zetu, kwa wazazi wetu.
Your father and your mother dedicated their life to the church,
Baba yenu na mama yenu waliweka maisha yao kwa kanisa,
as did you as well, as Father Demetrius also did.
jinsi wewe umefanya Father Demetrius,
Their dream, like every parent has a dream,
na ndoto yao kama jinsi ambavyo kila mzazi ako nayo,
and God's will for you to go and study theology at the seminary,
na mipango ya Mungu wewe kwenda kwa seminari kusoma theolojia,
to become a priest,
kuwa kasisi
a humble servant of God,
na mtumishi ambaye mnyenyekevu mbele za Mungu,
is a prayer and a blessing for them in heaven,
na ni maombi na baraka kule mbinguni,
but also the prayers and blessings will be with you.
lakini tena hizo maombi itakuwa pamoja nawe na baraka zote.
It is not a small thing to dedicate your life to the church.
Si kitu ndogo kuweka maisha yako kwa kanisa,
It needs a lot of struggle
inahitaji uvumilivu zaidi na kustahimili na kujitolea na maombi.
and patience and sacrifice and prayer. Although all of us are equal in God's eyes,
Ingawa sisi wote tuko sawa mbele za macho za Mungu,
those who are deemed worthy, we are never worthy, of course, but those who are deemed worthy to wear the robe, the cassock that we wear,
sisi ambao tunavaa hizi nguo hasa kwa hizi nguo nyeusi,
must be a good example toward people.
lazima tuwe mfano bora kwa watu.
You have become a good example to your fellow priests,
Umekuwa mfano bora kwa makasisi wenzako,
and this is due to the prayers of your mother,
na hii ni kwa sababu ya maombi ya mama yako
Saint Monica,
Mtakatifu Monica,
who had a son, Saint Augustine,
ambaye alikuwa na mtoto Mtakatifu Augustine.
prayed with so much tears for her son,
Aliomba na machozi sana juu ya mtoto wake,
and her son became a great theologian and saint in the church.
na mtoto wake akawa theolojia mkuu na mtakatifu katika kanisa letu.
But it was because of the tears and the prayers of his mother.
Na ilikuwa ni kwa sababu ya machozi na maombi ya mama yake.
May you always remember your mother
Mkumbuke sana mama yako
in this passing life that we all live.
na haya maisha ambayo sisi wote tunapitia.
We heard the beautiful words of St. John of Damascus in the funeral service.
Tunasikia maneno mazuri ya Mtakatifu Yohana Damaskinos. Maisha yetu
It is like the lilies of the field,
ni kama matawi ya
which today are and tomorrow pass away. Today are and tomorrow will die.
leo unaishi, kesho utakufa.
And so we are all judged by God's judgment.
Na kwa hivyo wote tunahukumiwa na hukumu ya Mungu
and His love for all of us.
Na upendo wake juu yetu sisi.
The dedication of your mother to God and to the church.
Kwa kuweka mama yako kwa kanisa na kwa Mungu
is a revealing example for all of us.
Mfano wake mzuri kwa sisi wote.
She is living in a better place now.
Saa hii ako mahali pazuri.
And as the great Saint Paul tells us,
na jinsi ambavyo Mtakatifu Paulo anatuambia,
one day we will all meet in the afterlife.
Sisi wote siku moja tutakutana tukitoka hapa duniani.
So may God bless and give strength to your family.
Mungu awabariki na awatie nguvu kwa familia.
And always remember your mother and have her prayers and blessings.
Na mkumbuke mama yenu na mumwombee kabisa.
I thank the priests who came today to express their sympathies as well.
Nawashukuru makasisi ambao mmeleta rambirambi zenu leo.
And all the faithful who are here.
Na wote ambao mmefika hapa.
May God bless you.
Mungu awabariki wote. Thank you.
Nataka tokeni, tokeni watengeneze, tokeni watengeneze. Si mnaona huu mwili kuanzia jana.
Unabeba juu. Eti wanapanga.
Usikanyage maua. Usikanyage hizi maua. Usikanyage maua. Asante kwaya, asante.
Nende pamoja na wewe, mfalme wa majeshi. Baba, ni asante hata kwa ajili ya neno ambalo bishop wetu Marcos ametoa kwa watu wako, Mungu wa Israeli, likafanyika lenye baraka katika maisha yetu. Tazama, wakati wa msafara wa harusi ya mwisho tunataka kuianzisha harusi ya Mama Luciana. Baba, tunaomba tu uwepo wako ukuwe pamoja na sisi. Ni asante, katika jina la Yesu tunaomba tukiamini.